Wakazi wa mtaa Isegenge, kata ya Mhando, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza wameangukia serikali na kuiomba wasaidie kumuondoa mtu mmoja anayejiita mwekezaji aliyevamia eneo lao na kuanza kubomoa nyumba zao.
Mimi nimezaliwa mpaka nimezeeka, sasa hivi niko hapa, nina wajukuu, lakini nasikitika kujitokeza. Ambaye alikuwa ni mtoto, tunashangaa alikuwa mtoto tunamwona anazurura zurura, lakini sasa hivi anajiita yeye ndio bosi hapa. Baba yake aliyekuwa na hiki kiwanja aliyepimiwa aliondoka, alishindwa, maana sababu alikuwepo wazazi wetu, alishindwa kuja kukichukua. Sasa hivi yeye mtoto ndo anakuja kuanza kutuvunjia na kutuharibia maisha. Watu wenyewe tumejenga, tunajitafutia, tuna mikopo, tunavuna mazao, tunasomesha watoto wetu, lakini anashangaa yeye anaanza kutuvunjia nyumba zetu na kutufanyia mambo, mwisho wapangaji wanakimbia.
Serikali, naiomba serikali ya mkoa, mkuu wa mkoa asikie kilio chetu, waziri mkuu asikie kilio chetu, rais asikie kilio chetu, kwa sababu sisi ni wanyonge, hatuna fedha, hatuna nini, tunahamishwa kirejareja kijinga, wakati sisi tumeshajenga makazi yetu ili tuishi na watoto wetu na wajukuu zetu. Sasa kama ni serikali, naamini ya kwamba hiki kitendo kilichofanyika hapa sio serikali. Wametumia uhuni kupitia mahakama, wakati mahakama ilishaamua kila kitu. Kwa hiyo imetumia mahakama, imetumia unyonge wa wale ambao viongozi wamekuja mahali hapa na ni wageni, hawajui kitu chochote. Lakini sasa tunaomba serikali yetu, rais wetu, mama yetu atuone sisi wanyonge, maana tunanyanyasika sana. Na hata hivyo mwekezaji anasema kwamba bado ataanzia, kwa sababu ni kiwanja cha 47, ataanza kuvunja nyumba moja moja. Hatuna fidia. Mahakama ilitukabidhi kwamba tupewe fidia stahiki inayostahili, lakini tunavunjiwa nyumba zetu. Wanakuja Ijumaa na wanataka tingine kwamba wiki ijayo watakuja kuvunja nyumba zingine.
Tunashangaa waliokuja kubomoa nyumba sio wahusika, hatukupewa notice yoyote ile. Siku ya Ijumaa ndo walikuja asubuhi wanafukuza wapangaji wangu na kubomoa nyumba. Nilipoenda kuuliza kwamba vipi mnabomoaje hii nyumba, wakasema wewe hauhusiki, hebu toka hapa, sisi tunafanya kazi tuliyoelekezwa. Nikamuona mwenyekiti wa mtaa ajui, afisa mtendaji ajui. Basi ndo nikahangaika mpaka wakabomoa nyumba mpaka muda huu. Nilikuwa na wapangaji watano wa maduka, wakaaji wa ndani mmoja na store 9. Mimi ndo nilikuwa nakusanya kodi ya nyumba ya mzee Gabriel Bagesi. Mimi ndo kijana wake.
Naitwa Tabu Omari na nimehamia hapo kuanzia Kikoro. Ni Rais Nyerere amenikuta hapo. Nashangaa sana huyu baba kusema hilo ni eneo lake. Hela yenyewe hatoi fidia, anataka atubomolee bila kosa lolote lile. Na hiyo kicho kiwanja ni sheria yetu kuanzia miaka.
Mzee wetu kufariki, tukagundua kwamba kuna watu ambao wamevamia ambao walikuwa katika eneo la hifadhi ya barabara. Barabara ilivyotanuliwa wakarudi ndani, ambapo toka miaka hiyo ya 90 tumekuwa tukifuatilia na mpaka tukafika mahakamani, na mahakama ikaamua sasa, kwa sababu tunalimiliki eneo kisheria, basi tuweze kuwalipa fidia. Katika watu 36 tumekwisha kulipa watu 22 na wamebaki watu 14. Katika 14 sisi ndani katika eneo letu tuna watu 8 na waliobaki wengine wako katika hifadhi ya barabara. Hapa uvunjaji unaoendelea ni kwa ajili ya utaratibu wa mahakama, kwa sababu ilisema tunapolipa basi waweze kutupisha, na hawa tuliwalipa walikuwa ni zaidi ya katika 22 walibaki watu 5, wengine walishavunja kwa hiari yao, na zile katika 22 wengine walivunja, hawa 5 walikaidi. Kwa mahakama ikamuelekeza dalali wa mahakama aweze kuziondoa hizi nyumba ili tuweze kufanya uwekezaji.
Sasa sintofahamu iliyokuja leo ni kwa wamiliki wa maduka. Wamiliki wa maduka baada ya kupata notisi Bwana Yasini, wao hawakupewa taarifa. Kwa changamoto kubwa iliyotokea leo ni upande wa wafanyabiashara, kwa kweli imekuwa ni shida kubwa sana. Wamepewa taarifa hizi ambao wao hawakuwa na taarifa rasmi baada ya kuwa wamepokea notisi kutoka kwa mmiliki ambaye alipewa na mahakama. Kwa mimi ni baada ya kupigiwa simu nimekuja hapa asubuhi, lakini nashukuru Mungu zoezi nimelikuta likiendelea salama, kwa sababu ulinzi ulikuwepo, na mimi kama pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa nilikuta maaskari wapo Ila mimi upande wangu siwezi nikapingana na amri ya mahakama kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, basi ilibidi tu nisimamie zoezi liendelee, na bado kama